Unajua pepo ziko za sampo na sampo. Hizi unazonaga zinaanguka mkutanoni, hizi ndio pepo ndogo kuliko zote.
Amen.
Hizi unazoziona mkutanoni, hizo ndio ndogo kuliko zote. Yale makonkodi hayaangukaji hapa, yaani linagangamala. Mama nani nikwambie, ule ukali ulionao ni pepo, ila ni pepo Concord, ndio maana halianguki hapa.
Kumekucha.
Yaani anatoka polepole tu sha sha. Baba nani, ule ubauzo unao kwa mke wako, yaani utafikiri Evander na Tyson kwenye ndoa yako. Hilo ni pepo brother, huyo ni shetani brother. Unamhitaji Yesu akusaidie.
Amen.
Yule kijana tumemwombea ile wiki, bahati nzuri tulikuwa tunaendelea na semina pale kanisani, nikamwambia na kesho uje. Ima katoka na mama yake, wanaishi Uyole juu kule Igawilo, mbali kabisa. Kesho waje tena kwenye ibada. Kesho wanakuja na shangaa wako watatu vile vile, mama mtu, dada mtu na mwenye tatizo Ima. Mama Chesko sasa leo hayupo tena, wanakuja watatu. Yule mama wa Kinyakyusa anacheka mwenyewe, amefurahi mwenyewe, amefika mikono nyuma. Wanyakyusa wanajua kushukuru. Mungu kwake arandaga. Ima ikwenda jojo, ikubuja jojo.
Ah.
Ima anakwenda mwenyewe, anatoka mwenyewe.
Ndio.
Amen.
Ima amekwenda chooni, katoka mwenyewe.
Yeah.
Ima kala ugali mwenyewe bila kusimamiwa.
Yeah.
Nikamwambia mama, hiyo ndio kazi ya yule nilisema Yesu.
Ndio.
Yesu nguvu zake, yaliyoshindikana rufaa, yaliyoshindikana
Ndio.
Amen.
hospitali, kwa Yesu yanafanyikana.
Amen.
Nataka nikwambieje rafiki? Nikamwambia sasa mama, huyu kijana wako atakaa hapa wiki mbili tu, arudi shuleni kuendelea na masomo. Na kata story, kesho utaniongezea muda brother. Na kata story ili aende Tukuyu akaendelee na masomo. Mama wa Kinyakyusa anasema, baba Ngabagera, siwezi kumpeleka Tukuyu. Fiki Ngabagera, akienda Tukuyu abikonkoleka kangi. Unaelewa tafsiri yake? Akienda Tukuyu watamuloga tena. Nikamwambia sikiliza bibi, Yesu anaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Amen. Amen.
Anasema akifunga hakuna wa kufungua,
Ndio.
Amen.
akifungua hakuna wa kufunga.
Amen. Amen.
Kabisa.
Jesus. Uh-huh.
Kama tilia brother, nataka nikwambie rafiki, nikamwambia mama, Yesu akiponya hakuna wa kuloga, Yesu akifungua hakuna wa kufunga. Mama anasema siwezi mchungaji, simpeleki Tukuyu.
Amen.
Sasa baba askofu unaniambiaje? Anasema shule namhamisha Ngonsami Sukuru. Wakati ule kanisani kwetu hatuna madirisha, hatuna milango, tuna maspika kama haya. Ima Yesu kamfungua aliyeandikiwa rufaa, Yesu kapiga sindano yake, hainaga nani, hainaga bomba, anapiga kiaina, anafanya operation kiaina. Ima kawa anakuja na wai saa 8 amefika, anabeba maspika, maana maspika tulikuwa tunaleta tunayarudisha, anakuja anabeba analitua. Ikisha ibada anabeba ibada anabeba anapeleka. Na mimi nikasema sasa nimfukuze kanisani, niambie mchungaji, nimfukuze kanisani?
Wapi?
Ima kakaa pale, mama yake kaenda Tukuyu, kahamisha Ima, kamwacha pale kanisani kwa sababu ya kutokuamini kwake. Ima kapaliza kidato cha pili, cha pili katoka, kaenda cha tatu, cha nne kikaisha. Yule waliyemloga waliyesema haiwezekani, Yesu ikawezekana. Kwa nini Yesu kaja?
Amen.
Kaja kuwafungua wale waliofungwa, kaja kulegeza
Amen.
Ndio.
wale walioonewa.
Ndio.
Wiki hili ni zamu ya kwako. Wewe tumbo halizai lazima lifunguke.
Amen.
Ndio.
Wewe ambaye ulali lazima ukalale.
Amen. Amen.
Wewe uliyelogwa lazima ulogolekwe leo.
Amen. Amen.
Yesu yuko hapa.
Amen.